Kuelekea wiki ya kupambana na bidhaa bandia duniani kuanzia Juni 8 mpaka Juni 13, Tume ya Ushindani nchini FCC imewataka walaji nchini kuacha kununua bidhaa zisizo na ubora kwani zinapelekea madhara kwao. Akizungumza na vyombo vya habari Dar-es-salaam Juni 6, Mkurugenzi Mkuu wa FCC William Erio amesema tume hiyo ipo kisheria kwa ajili ya kusimamia sheria ya kulinda ushindani kibiashara sambamba na kumlinda mlaji.
Ni sheria ya ushindani halali kibiashara inaitwa Fair Competition Act, ambayo madhumuni yake makubwa ni kulinda na kushajiisha ushindani katika uchumi. Lakini la pili, sheria ile inazungumzia masuala ya kumlinda mlaji. Pamoja na sheria ile, tuna sheria ya alama za bidhaa, Merchandise Marks Act, ambayo tunaisimamia, na sheria hii ina jukumu la kudhibiti kwanza uingizaji ndani ya nchi yetu, pili uzalishaji ndani ya nchi yetu, na tatu upitishaji wa bidhaa hizi katika ndani ya mipaka ya nchi yetu kupeleka katika nchi nyingine.
Aidha, Erio ameongeza kuwa ili kudhibiti uingiaji na utumiaji wa bidhaa bandia, elimu lazima itolewe kwa walaji, wafanyabiashara na wasafirishaji wa bidhaa za ndani na nje ya nchi.
Zina athari, zinazuia bidhaa ushindani halali wa kibiashara, zinamuathiri mlaji kwa sababu unapata bidhaa ambayo iko chini ya kiwango. Hupati value for money, thamani ya fedha yako haiendani na kile ulichokinunua, lakini pia zinaathiri juhudi za uwekezaji.
Kilele cha wiki ya kupambana na bidhaa bandia kinatarajiwa kufanyika jijini Dodoma na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji.
Tutatoa elimu katika vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu vilivyoko Dodoma. Tutakwenda Chuo Kikuu cha Dodoma, tutakuwa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE na Chuo cha Mipango Dodoma, ambapo tutakutana na wanafunzi wa sheria na uchumi na kueleza mambo mbalimbali kuhusu bidhaa bandia.
Endelea kuifuatilia Daily News Digital katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, hali kadhalika katika chaneli hii ya YouTube. Kwa niaba ya Loving Kefa, mimi ni Alfred Kavishe.